Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Mashara sada, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wattabi'u sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wahidu llaha fa inna tauhida rasu ta'at wattaqu llaha fa inna taqwa milakul hasanat wa alaykum bisunnati fa inna sunnata tahdi ila at-ta'a wa man ata'a Allaha wa rasulahu faqad rashada wahtada. Wa iyyakum wal bid'ah fa inna al bid'ata tahdi ila al ma'siyah wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla wa ghawa wal 'iyadhu billah. Wa alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik. Wa alaykum bil ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala taqnatu min rahmatillahi fa innahu arhamur rahimin. Wala tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmil rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi at-talabi wa tawakkalu alayhi fa innahu yuhibbul mutawakkilin. Wad'uhu rabbakum innahu mujibud da'in wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Wa qala Allahu ta'ala ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Mashara sada, leo tuna dawa riha tayyiba ya harufu nzuri ambayo ni special kwa ajili ya kumuondosha jini ambaye wengi tunapenda kumuita jini mahaba, japo si jina lake, lakini jini mchafu anayejihusisha na mambo ya fornicate, mambo ya ngono, mambo ya liwat, mambo ya tashwish. Shetani huyu ni katika mashetani wenye fitna kuliko mashetani wote, kwa sababu akishampata mtu jini huyu, basi anafanya mambo kana kwamba ni akili zake, mfano wa hivyo kugombana, hasira, kudaidai talaka, kutoatoa talaka. Ni shetani mwenye fitna sana. Lakini jini huyu humwingia mtu kwa sababu anampenda, lakini sasa kukaa kwake mwilini huyu mtu hukatikiwa na mambo yake mengi. Riziki zake za ndoa hukatika, huvunjika, pesa hapati, kwa sababu jini huyu pepo lake lina nuksi, linamfunga. Uwe na jini yoyote yule, bora hata uwe na jini la kichawi linakuumiza kichwa, linakupa maumivu, kuliko ukiwa na jini mahaba ufanikiwi. Utasafa sana, lakini hutofanikiwa. Chenji upepo. Sasa huyu anaondoshwa na mmea ambao umechanganywa vitu kama miski ya unga, Yaani fusho lake waridi, maji ya marashi, ni fusho nukivu ambalo limesindikwa kwa utaalamu. Na fusho hili lina option mbili. Inawezekana ukachemsha kwenye maji ukafukiza ule mvuke, au ukachoma makaa ya moto. Imeandikwa maelekezo, lakini ni dawa Mujarabu ambayo inapatikana Buguruni Rozana. Inshallah ukitupigia tutakutumia, japo kuna zingine dawa, lakini kwa sababu hii imekuja kukamilisha dozi ndio tumeitoa peke yake. Kwaweza ukachukua hii au ukachukua na zingine. Baada ya kuyasema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.